Ifahamu historia ya Jessica Radcliffe. Jessica Radcliffe alikuwa mpiga mbizi na mkufunzi wa wanyama wa baharini mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10, akijulikana kwa ujasiri na upendo wake kwa nyangumi, pombo na viumbe wengine wa majini. Jessica Radcliffe alizaliwa mnamo mwaka 1989 katika mji wa pwani wa San Diego, Marekani. Na tangu akiwa mtoto alipenda sana bahari na wanyama wake.
One who believed that understanding and routine could tame even the most powerful predator. And for years, it seemed like she was right.
Baada ya kuhitimu masomo yake ya bahari na biolojia ya wanyama, yani marine biology, Jessica alijiunga na kituo cha mafunzo na maonyesho ya wanyama wa baharini.
Every day, she stepped into a tank with
Jessica alijipatia heshima kubwa kutokana na ustadi wake wa kuwasiliana na nyangumi wa aina ya oka kwa njia ya kipekee, akitumia mafunzo yenye uvumilivu na huruma. Mbali na kazi, Jessica alihusiana sana na shughuli za uokoaji wa viumbe waliokwama baharini, akishirikiana na mashirika ya mazingira kulinda maisha ya bahari dhidi ya uchafuzi wa mazingira na uvuvi haramu. Watu waliomfahamu walimwelezea kama mtu mwenye moyo wa dhahabu, mwenye furaha na asiyeogopa hatari kwa ajili ya kazi yake. Siku ya tukio la kusikitisha, Jessica alikuwa akiongoza maonyesho ya kawaida mbele ya mamia ya watazamaji. Tabasamu lake la mwisho na mkono aliopunga vilibaki kumbukumbu ya mwisho kabla ya nyangumi muuaji kumvuta ghafla chini ya maji na maisha yake kukatizwa ghafla. Kumbukumbu ya Jessica itaendelea kuishi kupitia kazi yake na matokeo chanya aliyoacha ulimwenguni wa uhifadhi wa viumbe maji vya bahari. Kuendelea kupata taarifa mbalimbali ulimwenguni, endelea kufuatilia EEWSwahili.